Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, ni siku ya uzinduzi wa ndugu yetu Mafeeling, producer Mafeeling Pro. Na ni siku ambayo imekutanisha bwana generation, wanahabari, wasanii, mashabiki, wadau wa muziki kuweza kukutana pamoja katika siku ambayo yeye bwana ametaka ndio siku rasmi kwa ajili ya kuzindua makazi yake ambayo wasanii watakuja kuweka verse, alafu yeye kazi yake atagusa kinanda nini, alafu mabiti wataishi nao, watazungumza nao pamoja na wasanii ambao tuko nao mbele yetu hapa. Kwa pamoja wataelezea hisia zao kutokana na huu uzinduzi. Ishi nasi wakubwa. Mafeeling inakuwaje?
Kama kawaida niko fresh kabisa.
Asafi, uko fresh. Uko vizuri.
Tuko vizuri kama unavyotuona hapa na gang. Tumepoa.
Sawa sawa. Baadaye inakuwaje? Siti. Yaani hivi.
Shwari kabisa.
Kaka, tuzungumze Kiswahili au Kichina ndio?
Bomba.
Vyovyote ni hauma.
Bado tukienda kwaje?
Kama kawa.
Sana.
Gudi kabisa.
Fresh.
Bomba.
Basi sasa tumalizie huko ndugu yangu, niko mbali.
Naamini uko poa kabisa.
Niko good kabisa.
Ya ndugu yetu. Sawa. Bana.
Mi naamini siku ya Mafeeling leo ataweza kaelezea kwa siku ya leo yuko very happy sana. Kwa siku yako leo unaweza kuelezea furaha kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa.
Na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tumekuwa hapa sasa hivi na pia ametufanya tutimize.
Changamka siku yako leo.
Mimi nachangamka kimoyo moyo, nachangamka kimoyo moyo. Naweza nikalia hapa.
Sio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kitu ambacho amenipatia kwenye maisha yangu ni kikubwa mno. So kila mmoja anafanya hizi kazi lakini kuzitimiza lengo kama ile ambayo nimetimiza ni shughuli sana. Na wasanii ambao wachache tu ambao niko nao hapa walikuwa wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka kupata kufanya kazi studio. Brother Nedi alikuwa ananipigia watu, wewe unaulia wapi? Hayo ndio usiseme. Huu mwaka tumetengeneza studio huko tu. Tunahangaika B2K vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Ni kilio cha muda mrefu lakini nashukuru Mungu wamesupport, wamechangia, pia nimevumilia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii hatua nilofikia. Sema Mungu mkubwa sana na jiandae tu, kazi ziko nyingi sana.
Sawa.
Mwendo wa kufumua magoma. Baada ya Ramadhani yani tutalia sisi tu, ambao walikuwa wanalialia mzee watupishe. Ndio tunakwenda huko.
Sawa sawa. Ukute kwenye huu mwaka ndo huu mwaka ukaamua kweli bwana na wewe ujipate ufungue studio yako.
Mimi nachoshukuru Mungu kwanza nimefungua mwaka na hit. Yaani katika producer ambaye nimefungua mwaka na hit Tanzania au East Africa ni mimi. Huu mwaka ni hit nyingine unaizungumzia. Kwa hiyo nimefungua na hit, nimeanza vizuri na nimefunga mwaka vizuri. Baada hapo nikachia bomu langu lingine na Brother Nedi na Barnaba linafanya vizuri. So hapa nataka nipumzike kwanza nisome mchezo. Baada ya Ramadhani sasa hapo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akanigusa. Najua naongea hivyo kwa sababu najua kitu ambacho niko nacho ndani na tayari nishapata ofisi, kwa ina maana hapo tunalia mpaka kwenye bakuli.
Mpaka wapi?
Kwenye bakuli tutalia.
Sawa.
Tutalia sana.
Kikubwa cha kukupongeza kwako Mafeeling, kweli hit songs zinaitika mtaani, watu wanasikia sana. Lakini imekuwa new generation kama ndo kundi lako sana, au tuseme generation ya kati.
Brother Nedi ni new generation.
Nakuja huko ndugu yangu. Generation ya kati pia ni moja kati ya watu ambao una deal nao sana kufanya nao kazi. Ni vijana au hawa ndo tunaendana nao kwenye kazi?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sichagui generation. Laza. Yaani wote ambao nimeua nao ni watu ambao nilikuwa na sifa ya kufanya nao kazi. Na kazi zinaonekana. Mimi sichagui mtu kufanya naye kazi, new generation awe hivyo, iwe hivyo, tunafanya kazi. Kwani wewe umesikia nyimbo ya mimi sijafanya kazi na new generation peke yake, unajua. Nimefanya na mablaza ambao tunakuta kwenye game wanafanya vizuri kama Nedi B2K, unaona kina Alikiba. Ni watu ambao tumewakuta kisi tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi hatuchagui, sisi tunaua. Rayvanny kama hivyo, tunaua yani.
Kitu gani unazingatia ndugu yangu kwenye maokoto pale?
Kwenye maokoto asiwezi nikatoa siri sasa, lakini wananilipa vizuri. Wananilipa vizuri.
Ila umesema unavumilia mengi.
Kwenye kuvumilia mengi ni kwa anavumilia kwamba katika ufanyaji wa kazi. Unajua Brother Nedi sasa alikuwa ananitafuta, tuue unaulia wapi? Ukigusa huyu mtu akwambia niko busy, hivyo niko busy. Unajikuta muda ambao natakiwa niwe busy nitengeneze kazi zangu, nakuta nasitengenezi, alafu napoteza time. Kwa hiyo nimepoteza muda sana, ndio kitu ambacho kwa kinafanya nalia, naumia, unajua. Nilikuwa nalia mwenyewe kikaa zangu mzee nyumbani naumia.
Pole sana.
Asante sana brother.
Kwa asilimia kubwa imekuwa jina la producer linatangulia kabla ya mtazamo wake kuandaa studio, ila jina linatangulia Mafeeling mpaka watu watakapotazama interview watajua Mafeeling hajawahi kuwa na studio. Leo ndo watabaki na mshangao mkubwa sana, unajua, ila jina tayari lishakuwa kubwa, ila tayari vile vitendea kazi vinakuwa bado havijakaa attention. Hiyo pia inakuwa inakupa hamasa kitu gani kwenye upambanaji wako?
Ukubwa si ndo kama huu tena.
Yeah.
Unataka ukubwa gani?
Kwa hapo ndo tumemaliza.
Ya sasa tumemaliza, tunaanza hivi, maisha ni hatua. Nimeanza na studio, nimefungua na record label, msanii huyo.
Day of the End Post siku Mafeeling ataingia kwenye industry ya music.
Ah.
Mimi siwezi.
Bosi
Mimi siwezi ngaanza kuimba. Mimi ni producer, tambai kama producer.
Bwana, unazindua na lebo pia.
Yes, na lebo nazindua. Sasa kwa nini sizindue wakati na watu ambao wanasupport hao wote? Wanasupport. Nimezindua na lebo ambayo ni Session Music Record Label na msanii huyo hapo anaitwa Smaila.
Halo, sogea msogea.
Sasa bwana,
Sogea, unakaja mbali kaka. Eh?
Smaila.
Lakini wewe sio Yanga au Yanga? Hapana, huyu Simba. Kuna mambo ya Yanga.
Mimi Msimbazi
Ni kodi fulani hivi.
Hapo sawa.
Smaila Studio ipo tayari, kazi ni kwako tu.
ya magoma yapo, magoma yapo yatalia
Sasa.
Mahit song ya kutosha mwaka huu tutegemee.
mengi sana, mengi mno, mengi sana.
Sasa. Kwa sababu
Ilikuwa vipi ukaweza kuconvince na Mafeeling kuweza kufanya kazi pamoja?
Da, hilo nafikiri labda aelezee yeye, yaani
Kwa nini?
Tamuua.
yeye mwenyewe ndo anajua yani tulivyotokea.
Katika mtu ambaye ameniDM sana huyo hapa.
Yes.
AmeniDM sana. Baadhi anisaidie nyingi.
Kuna kazi zake ulishawahi kuziona labda zikakuconvince?
Yes, ana kitu kizuri sana. Yaani watu watafute wengi tu tubangalie Smaila. Anafanya, anajua. Najua mimi nikikaa na watu wanajua si majembe tuko nao hapa, naona. Kwa ina maana kwa nini sasa tuwe na vijana wengine afu wewe wa kawaida kawaida. Jembe ili
Lebo inaanza kuwa kubwa, tutegemee huyu tu au unazidi kuongeza?
hatua.
Ajua.
Usishangae kesho tukaingia ubia na Dayo, Ned Music B2K. Lebo ikawa kubwa. Tunasapotiana.
Chama magoma tupate nafasi.
kwa hiyo kuna namna unaweza ukaanza kuwa na feature beat sasa, kwa sababu na msanii wako inawezekana kuna beat nyingine zikawa kali sana ukasema hii ngoja ninenepeshe nyumbani.
Mimi sinaga mambo hayo. Alafu uzuri wa wasanii wanapokuja kuna natumiaga beats sometimes wanakuja na vibe zao. Kama Mange mzee kuja na vibe. Huyo katoka zake huko, wewe wapi? Yaani kaza kuona kama tupokee simu za kufuata nyumbani. Uende studio. Kwa anakuja na vibe zake. Kwa ile beat sasa nikasema kwamba nagonga beat eti nisimtumie Brother Ned au B2K au kwa sababu ya msanii wangu. Kwa bidii ajipambanie na mimi si mimi uhuru. Naweza kufanya kazi na producer aina yoyote kwa sababu ni watu ambao mimi na maproducer tunaongea nao vizuri, napiga nao story vizuri. Kwa hiyo ni yeye kuchangamka, sio kila kitu nifanye mimi.
Kuna watu wanajiuliza sasa hivi mkataba wa record label ya Mafeeling umekaa vipi kwa wasanii labda wanaotaka kuanza kuja kuunganika na wewe?
Ya, mimi siwezi nikaweka mkataba wangu wazi, lakini mkataba ambao unamfavor msanii. Mkataba ambao yani wa machozi na damu. Yani machozi na damu, yani tupambane mpaka kifo. Najua yeye tupambane kwa sababu siwezi nikasema kwamba tukiwa naye huyu basi ndio mwaka mmoja miaka miwili anakuwa mnyama. Yani itatupa si time. Unaelewa, lakini tunashukuru Mungu. Sauti zipo, wasanii hapo wana sauti hapa. Piga ngoma, tumie Nedi tuwe, piga ngoma Dayo huo.
Collaboration zitakuwa kali sana, naamini collab yake ya kwanza itakuwa na mtu
Hiyo lazima.
Okay, Mafeeling,
mzima Mange.
Yeah.
hapo hapo kabla hujajibu hilo swali. Mwaka uliopita ulifanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ulichangamka sana na ukafanya mabiti makali na ngoma zikaenda. Labda tungetamani kujua project kadhaa ambazo zilikupa kiburi ya kuzindua hichi ambacho umekifanya leo, ambazo ulizifanya mwaka jana, kwamba goma fulani nilofanya mwaka jana ni moja kati ya goma ambalo lilinifanya mimi kuingiza maokoto makubwa yaliyonipa mimi kiburi ya kufanya nilichokifanya leo hii.
Sasa wasanii niko nao hapa. Yaani wasanii ambao niko nao hapa wanaonyesha kabisa kwamba tosha wamefanya vizuri. Na ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri na wengine ambao hawajafika hapa. Kina Yami, unaona, Vanilla wote. Ni watu ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wasanii hao hapo. Ukizungumzia maendeleo ya Mafeeling unaweza ukasema kwamba hela zangu za kishirikina au nimefanya nini? Hapana. Mnaona kabisa tunalala B2K na Vanilla limehiti. Tuna huu mwaka Dayo limehiti, tuna Ned Music. Yaani hivyo. Kwa sasa huwezi ukaweka doubt kwa upande huo.
Okay, hapa kati watu wengi walidhani kwamba wewe ni mwanafamilia wa Kings, yani kama ni producer wa Kings Music,
Sasa wakati
Sasa ugombanishi huo.
kwa sababu ulionekana sana kwenye studio za Kings na ni wasanii ambao ulifanya nao project nyingi.
tunafujo.
Yawezekana kuna namna mkataba uliyumba ukaamua ngoja nifanye ya kwangu, au
Alokuambia mimi na mkataba Kings nani?
ni mashabiki wanasema huko mitandaoni.
Basi acha aseme. Kama anaongea hivyo acha aseme, lakini Kings ni familia. Unajua mimi ni producer, nafanya kazi na msanii aina yoyote. Kunikuta Kings ni familia pia. Yaani hapa sema tu wamechelewa na wako njiani, wanakuja. Maana labda tungekuwa ni hivyo wasingefika hata kwenye ofisi yangu. Lakini pia wamenipa blessings zao kubwa. Unajua kwamba ni watu ambao wana appreciate na pia ni familia, wanaweza kaja kafanyia kazi ofisini kwangu, wanaweza nikawafuata kwao kila kitu. Lakini sio kwamba nilikuwa na mikataba au nini. Ila ni watu ambao katika moja na mbili wamechangia kwa nafasi kubwa sana. Yes.
Lakini kama hao ndo wanakaribishwa sana hivi.
Namna. Inakaribisha mtu yoyote. Inakaribisha mtu yoyote. Na kamera inatuambia kwamba ni hapo usalama upo mkubwa sana.
Unasema?
Sasa ili kuliepusha ili labda kwa sababu Mashabiki sasa hivi wanajua hawafichwi, wakimwona labda Mafeeling yuko based sana Kings Music, ni haki yao pia kufikiria hilo.
Kwani Dayo Kings jamani?
Tunakuja. Pengine yani lazima watakuwa wanafikiria hivyo kwa sababu nchi tayari ina ulebo, yani hata wenyewe wa producer mnatambua hilo, kuna utimu tayari upo.
Ah, kuna utimu.
Sasa kipi labda kwako uje utuambie kwamba bana, sasa hivi nafanya na Wasafi, sasa hivi nafanya na Konde Gang, sasa hivi nafanya na label zingine.
Mimi siangalii timu. Mimi nafanya kazi na msanii. Kwa sishafanya kazi na Mbosso yeye na Ruby. Mbosso si ni Wasafi? Tunauana na Magoma pia nimeoa kwenye mechi nyingine nimefanya shafanya nao nyimbo na subiri tuzitoke. Kings na wengine hivyo. Kwa mimi nachapa tu kokote kaka. Yaani mimi siangalii utimu. Mimi naangalia hela ipo, mziki mzuri upo, tuondoke. Tupeperushe tu Tanzania. Masaa kuangalia utimu hapo najikuta tunabaki pale pale.
Sasa
Na mimi bwana katika kitu ambacho sitaki kuzungumzia sana mambo ya utimu. Hii ni ofisi tumefungua, tutaka tufanye kazi na kila msanii. Kila mtu wote kutoka pande zote za dunia tunakuwa naye. Unaelewa? Kwa hiyo usishangae hapa kukuta mtu fulani ameshinda nini. Tunakutana nao yani tunafanya nao kazi na Voice wote. Hata ambao yani so sidhani kama timu sana nimeweka mbele. Tunafanya kazi.
Mafeeling, tumalizie na hili ndugu yangu, kabla tujamalizia hivi ile story ya kwamba kuna siku studio kwako ilitokeaga vurugu, studio ambako zamani alikuwa anakuja kuja kuna mabinti ilisemekana kidogo Mafeeling kama namba zilikosekana, wakaja vurugu mbili tatu, wakasolve ile story ilikwisha, labda huko hatuwezi tukaitegemea.
Mimi naomba jibu huyu jamaa. Huyu jamaa anajua sana, yeye anajua sana. Dada ushasikia hizo story eti? Hamna story kama hiyo. Safi nini huyu?
Mnafichiana siri.
Takuwa msafi
Ah, nyinyi mnataka tu
Hamna, mnafichiana siri.
wewe.
Ah, yaani mnataka tu content hamna hapa.
Hapo hapo kabla hatujamaliza kabisa.
Yaani mnataka content.
Mimi nadhani Dayo ndio umehusika kwenye Mafeeling ndio umehusika kwenye remix pia ya huu mwaka, au sio? Kipindi kile mambo yanaenda viral mitandaoni kwamba Rayvanny kidesign watu wanambeza hivi. Kama producer ulikuwa ukifeel vipi?
Watu wanambeza.
Ni watu wanambeza kwamba
Ah, sasa si unajua kawaida watu kuongea, blaza wewe Tanzania, wa Tanzania tunaongea, mashabiki wanaongea, ukisema ufuate, yani nimegundua kitu kwenye muziki, ukisema ufuate mashabiki wanachozungumza, blaza utabaki pale pale. Kwa hiyo akisema hivyo wewe piga tu magoma. Yalie tu. Si umeelewa, piga magoma yalie. Alafu sasa na msanii jamani, msogea bana. Mimi ndio product yangu, naomba pia.
Yaani
Mafeeling, tuzungumze kwanza na hili hapa.
Tutakuja naye.
Juzi nilimsikia Master J alikuwa anazungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania wazuri, pia unafanya vizuri sana wasanii wa Tanzania. Nadhani kule Kiswahili itakuwa ina maana kubwa sana kwako. Anasema wasanii wa Kenya wanawazidi wasanii wa Tanzania kwenye kuimba. Yaani wana ujanja ujanja mwingi sana. Wewe kama producer ambaye unahusika sana kwenye kazi mama ya msanii, kwa maana kuproduce muziki, unatekea kwenye lipi kwenye hili?
Nyimbo za Kenya si unazijua? Ngoma za Kenya si unazijua zile? Magoma yao. Wewe mwenyewe mchekecha hapa. Labda Master J ameongea labda kwenye engo nyingine, lakini ngoma za Kenya kaka zingekuwa zinafanya kitu vizuri zingekuwa. Mbona wa Rwanda wanasikika sana? Wanaimba yani, lakini sasa Kenya unawasikia. Kenya ukimsikia ni Otile.
Nyashinski vipi?
Lakini sasa muziki wao sisi haukompete na Tanzania. Tanzania level nyingine blaza. To be honest.
Unahisi tunazidi wapi?
Tunazidi kuwekea kitu, wewe angalia hata muziki wao, wewe mkaa usikilize muziki wao. Alafu kama usikiza muziki wa Tanzania wasanii wanavyoimba. Sisi tunaimba wenzao kama kina Deo wamechanika makoo. Sasa wale wanaimba, wewe sikiza nyimbo zao, mimi siongei sana.
Itakuwa kuna ule wimbo hajausikia Yesu Nyandua.
Haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.